Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Hatimaye siri kubwa kuhusiana na hali ya afya ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga imejulikana. Naomba tukaweze kulifuatilia kabla huja comment chochote ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, na kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze, tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kutupiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe na maanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Waswahili walisema ya kwamba lisemwalo lipo kama halipo li njiani laja. Kuna fununu zilikuwa zinaendeshwa katika mitandao ya kijamii kwamba Raila Odinga ni mgonjwa. Walikuwa wanadai hivyo kwamba Raila Odinga ni mgonjwa. Lakini kuna picha ambayo iliweza kuwekwa katika mitandao ya kijamii na mkurugenzi wa mawasiliano katika chama cha ODM Philip Etale. Naomba ni kuonyesha hiyo picha hewani ili tuione, kisha baadaye tutakuwa tunaiangalia kwa akina. Philip Etale aliweza kuandika ama kuweka hii picha katika mtandao wa kijamii ambapo tunaona Raila Odinga akikaa upande wa kushoto unapoitazama, kisha baadaye kando yake naona ni Walter ambaye ni mbunge. Sasa Etale aliweza kuandika hivi: Baba enjoying match between his favorite team Arsenal and their neighbors West Ham FC yesterday. Somewhere in this world, he was so excited when the Gunners gunned the Hammers 2-0. Yaani Etale alikuwa anajaribu kueleza kwamba Raila Odinga yu sawa, yuko mahali na aliweza kufanikiwa kutazama mechi kati ya Arsenal ama Arsenal ukipenda na timu ya West Ham. Sasa akasema ya kwamba alikuwa na furaha mbwito mbwito ambayo isiyokuwa ya kifani kwa sababu yeye ni fan ama shabiki sugu wa timu ya Arsenal wakati iliweza kushinda, kumaanisha aliweza kufurahia. Sasa nataka ni kuonyesha hiyo picha vile ukizumu ndani ni thibitisho kwamba picha hiyo ukizoom hapo juu ni kama walisahau kwamba hospitali hiyo imeweza kuandikwa, ambayo inaitwa King's College Hospital London, ambayo iko kule Dubai. Baadaye wakati iliweza kuchunguzwa na kubainika kwamba walikuwa katika hospitali, Etale inadaiwa kwamba aliweza kudelete ama kuiondoa hiyo picha baada ya mitandao ya kijamii, wale ambao wanahakiki chochote ambacho kinawekwa pale. Unaona sasa hospitali hiyo ya King's College Hospital London, Dubai, hapo ndipo Raila Odinga alikuwa amekaa. Na tuliona sasa, siwezi kusema Raila ni mgonjwa kwa sababu tunafuatilia yale ambayo Onyango alisema, ambaye ni msemaji wa Raila Odinga jana, akasema ya kwamba Raila ndio hayupo katika taifa la Kenya, yupo katika taifa lingine, lakini yuko sawa. Kwa hivyo ni thibitisho kwamba kwangu, wakati tunafanya uchanganuzi, Raila Odinga ako sawa kulingana na vile tuliweza kupokezwa habari kupitia msemaji wa Raila Odinga ambaye ni Onyango. Lakini kuna kile ambacho nataka tuchanganue kwa undani. Wewe ndiye uamuzi ni wako ili kuona ikiwa Raila Odinga yu sawa ama sio sawa. Lakini unajua hali ya kawaida kwa binadamu kugonjeka sio shida ama changamoto. Yaani kila mwanadamu lazima utaugua tu, ukiwa na ugonjwa hapa na pale na utapona. Kwa Kwa hivyo sioni kuna siri kubwa, kwa sababu binadamu lazima atagonjeka, lakini ni kuthibitisha kwamba vile tuliweza kuambiwa Raila Odinga yuko sawa. Lakini sasa nataka tuchanganue kwa undani, kwa sababu ambaye ni msemaji wa Raila Odinga Onyanga aliweza kulaumu kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua na Stephen Kalonzo Musyoka kwamba wao ndio aliweza kuhusisha kwa usambazaji wa habari ambazo ni gushi kuhusiana na hali ya afya ya kiongozi wa chama cha ODM. Mbona sasa nataka tuchanganue kwa undani, mbona Gachagua aliweza kulaumiwa na Stephen Kalonzo Musyoka kupitia ODM kwamba wao ndio waanzilishi kwa usambazaji wa habari gushi kuhusiana na hali ya afya ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga? Ikiwa Raila Odinga ndio ako sawa, kwa nini waliweza kulaumiwa? Point number 1, I think somebody somewhere wanted to test if still ODM political party leader Raila Odinga has what we call political following. Kuna mtu fulani aliweza ama alikuwa anataka kujua ikiwa Raila Odinga anaendelea kuwa na umaarufu wa kisiasa, ikiwa Raila Odinga yuko sawa, lakini ameonekana kuwa katika hospitali na picha hiyo ikawekwa kuthibitisha kwamba huenda alikuwa katika hospitali hiyo, ikiwa yeye siye mgonjwa, huenda kuna mtu fulani alikuwa anataka kuthibitisha ikiwa Raila Odinga bado akona nguvu za kisiasa ikilinganishwa na vile alivyokuwa hapo awali kabla aingie katika serikali jumuishi. Lakini wakati habari hizi zilikuwa zinasambazwa katika mitandao ya kijamii, waliweza kujua kwamba vile Wakenya waliweza kurespond kuhusiana hali ya afya ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, na ikajulikana kwamba vile mambo yalivyo, Raila Odinga amepoteza umaarufu wa kisiasa. Number 2, kulingana na vile natazama kwa undani. Number 2, Raila Odinga is planning to endorse the current president William Ruto in the next general elections 2027. Kwa nini nazungumza hivyo? Wakati Gachagua na Kalonzo analaumiwa, ni ishara tosha kwamba kwa sababu Kalonzo amekuwa akisimama sana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa muda mrefu, haswa katika sekta ya siasa, na walianzisha chama cha ODM wakiwa pamoja. 2013 walikuwa pamoja, 2017 walikuwa pamoja na 2022 walikuwa pamoja. Sasa ni ishara tosha ni kugonganisha uhusiano mwema ama urafiki mwema kati ya Kalonzo Musyoka na Raila Odinga ili katika uchaguzi ujao aweze kumuunga mkono rais wa sasa William Ruto ili amuhepe Stephen Kalonzo Musyoka kurudisha mkono. Ndio maana Kalonzo akalaumiwa kuhusiana na usambazaji wa habari gushi kuhusiana na hali ya afya ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ambayo tunaendelea kuyafuatilia humu nchini. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.